Yes, tuko na Young Killer Msodoki ametoka kutisha kwenye stage ya Big Sunday Live. Ngoja tupige naye mastori tusikie experience yake. Unajua long time corona nini, alafu leo for the first time nahisi Young Killer amekuja kukiwasha kwenye stage ya Big Sunday. Inakuwaje mzee wangu?
Kama ka talk to me right now.
Uko poa? Eh bwana, kwanza umetisha, umewaka. Huu nyama kasimamia nani?
Ukitupe right.
Kitupe mtu mbaya.
Yeah.
Bwana, muda mrefu sana tulikuwa tuko lockdown kwa sababu ya corona, lakini leo tumepata nafasi ya kuwa kwenye stage ya Big Sunday Live Show. How is experience mwanangu?
Kinyamwe sana, nimependa. Yeah, kinyamwe sana yani unaenjoy.
Okay, sawa. Namna ambavyo umeingia ni kitu fulani ambacho tofauti. Upo kwenye gari, waandishi wa habari wanakuhoji, mpaka unakuja kuingia pale kwenye nani, unaongea na hata ulipotoka.
Hata nilivyotoka. Hey.
Sawa, nakubali. Hii idea na kila kitu ambacho kimefanyika pale kwenye stage ni nani alikipanga?
By the way, kuna idea yangu lakini pia tumeshirikiana na Diamond kuitia nyama kidogo ya tukapata ambacho tumekipata. Ya kwa hiyo tumeshirikiana na Jamal pia Diamond na mimi ndo tumepata. Umeionaje?
Bwana, kali kizazi sana.
Uongo. Haya bwana, kwa kuwa umesema mimi sisi nani? Kwa niaba.
Sawa.
Yeah, shout out sana kwa sababu tumefanya kitu poa.
Bali ili chukua muda gani mpaka kukamilisha hivi na kufanya kile ambacho kimefanyika?
Tumefanya mazoezi siku moja. Tumefanya mazoezi siku moja na hii by the way ni one day. Yeah.
Hii ni siku ya tatu ya Young Killer tunafanya show ya Big Sunday Live Show. Ni show ya tatu tangu hii show mpya Wasafi TV ianze. Wewe unaonaje stage ilivyo as msanii, kwa sababu najua una experience ya mastage mengi sana, umezunguka zunguka sehemu nyingi sana. Stage hii ambayo umeiona hapa ya Wasafi TV, wewe kwako umeionaje setup ya kila kitu ambacho kimefanyika pale?
Iko poa by the way. Iko poa na nimefurahia sana, watu wana vibe, unajua zile bright za kutosha, wanajipata, yani kinyamwe sana kwa kweli. Mimi nimeenjoy kwa kweli. Yani nimeenjoy. Yeah.
Nakubali. Wakati uko pale kwenye interview unaulizwa maswali na Niliomi, moja kati ya vitu ambavyo walikuuliza Young Killer ni uhusiano wako wewe na Jacqueline Wolper. Lakini pia kitu ambacho ni exclusive nafikiri watu Jacqueline Wolper bana. Na kitu ambacho ni kilikuwa exclusive watu wengi hawakifahamu ni kwamba ulisema kwamba Jacqueline Wolper ashawahi kukufumania. Jacqueline Wolper ashawahi kukufumania. Hebu tueleze experience ilikuwaje mwanangu mzee baba Wolper pale?
Story sana, yani sio story sana kwa sababu sio kitu kizuri actually. So sipendi sana kuizungumzia, lakini ilitokana tu na jinsi ambavyo swali lilikuja na ambavyo ilitakiwa na kuonyesha watu ambavyo ilivyokuwa. Yeah.
Hakumind labda timbwili pale.
Ndio maana nakwambia namkubali kwa sababu nimuelewa sana kwa kweli. Yani nimuelewa. Yani ndio maana nakwambia yani mimi nampenda kwa sababu nimuelewa pia. Yeah.
Bado mnawasiliana fresh, everything is good.
Wewe tu mwanangu, yani ukitaka tusiwasiliane wewe tu, lakini tunawasiliana tunapata pasi.
Ni kitu gani ambacho wewe unakikubali sana kwa Wolper? Yani very special.
Ndo kama hivyo nishakwambia ni mpiganaji hivyo yani.
Hivyo what happened mwanangu mpaka timbwili nini afu?
Akipenda anajua kupenda kweli. Yaani akipenda anajua kupenda kweli kweli. Yeah.
Nini kilitokea sasa mwanangu afu ukamwacha mtoto ambaye anajua kupenda kweli kweli?
Ups and down hazikosi by the way. Kwa hiyo hivyo yani. Ups and down tu katika mahusiano unajua. Yeah.
Hayo sababu ikawa mtonyo.
Mtonyo sasa, mtonyo huo vipi? Yaani mtonyo gani wa nini?
Au unajua mtoto mzuri anahitaji kuhudumiwa.
Yeah, sasa si anahudumiwa tu mjini hapa. Au
Sio kwamba ulikuwa unafeli mzee baba kwenye kumhudumia mitonyo.
wewe ndio unaosema, lakini mimi I don't have any problem.
Wadau wanasema kwamba yeye ndo alikuwa anakulea nini vitu kama hivyo.
Mimi mwanangu mimi yani hata mfuate kamuulize, mimi sijawahi kuwa mwanaume wa namna hiyo. Hata yeye anafahamu.
Je, kwa Marioo.
Na sidhani hata kamuulize, hata kama hata nishawahi kumwomba hata hela.
Uje kumwomba hata hela kidogo.
Hata shilingi 100 kamuulize hapo. Kwa hiyo mimi sio, yani sijawahi kuwa mtu wa namna hiyo. Yani mimi pia ni mpiganaji.
Pambanaji.
Kwa hiyo ndo kama hivyo Waarabu wa Pemba tulijuana kwa vilemba hivyo, wote tulikuwa wapiganaji. Sijawahi kumwomba hata 100, hajawahi kuniomba hata 100. Ila alikuwa ni mapenzi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivyo.
Kama mtu ambaye umesha kupitia kwenye mahusiano na Jackie, ukiona leo unasikia labda yuko na Meja Kunta sio ameachana, kesho yuko na Chidi Deza amevalishwa pete wiki moja.
Pia mpenzi wangu naziba masikio.
Una?
Naziba masikio. Nikisikia
Ukisikia mpenzi wako sijui yuko na mwanaume huyu ameachana, kesho yuko na huyu,
naziba masikio nisisikie.
haikuumizi?
Haina actually lazima ujue ukishakuwa katika mahusiano bro. Nikishakuwa katika mahusiano na mpenzi. Bwana tafuta pozi kali, ujue suti nimevaa. Kwa hiyo kuna mapozi yake, uweze ukasimama tu kama uko juu ya bati. Umenisoma? Actually lazima umie unapokuwa katika mahusiano na mtu ikatokea kitu chochote ambacho ni sio furaha. Actually lazima umie. So inakuwaga hivyo yani mara zote.
Bwana basi nashukuru kwa time yako. Msalimie Jackie.
Haina noma. Yaani nimsalimie mimi au ndo nikwambie wewe msalimie?
Ah, wewe ndo msalimie.
Ah bana.
Poa, yes.